Mkono.
Kweli.
Eh?
Isikue mtu anakutegemea alafu bado anakudharau.
Anakudharau, mtu anakutegemea kama wengine unatoanga ushago, lakini wanaume pia pia sisi eti watetee sana.
Pia tusiwatetee sana.
Wanaume wengine pia ukisaoa wacha kuanya, unatoa spirit ingine mbaya huko nje unaleta huko.
Labda umeenda kulala na mwenye alilala na mganga. Mtazaa mtoto pia anasumbua.
Mtoto anasumbua. Unaona, unapata umetoa demu shago yule mwenye juu anything. But umeenda Sabina Joy ukalala na msichana mwingine. Kesho kesho huyu bibi yako anaanza kuomba 10,000 ya makucha. Msichana hata hakuwa anajua ile spirit imeingia Imeingia kwako.
Ingeingia kwako.
Unaona? Life is hii maisha tunaishi spiritual.
Life is spiritual. Yeah.
Life is spiritual. Ndio naambianga watu hata kama unaendanga kununua pale Koinange ama Sabina Joy. Always endanga ukiangalia customer wako alikufa ama hako. Unanipata?
Ati alikufa aje?
Nataka kuambia life is spiritual. Kama unaendanga unakuanga na mzigo huko, lazima ukuwe na customer wako. Msichana fulani.
Uko na customer huko?
Na wanaume.
Yaani uko na customer Sabina Joy.
Lazima vile kama wanaume wanapanganga parade. So unaendanga huko. Kama unanunuanga huko.
Sasa kuna ule mwenye yani ako tu, akienda pale tu kuna wale tu ule wake tu akienda tu ule anajua tu ule ni wangu.
Anajuanga mwenye anamserve vizuri. Si wewe hata wewe uko na buchari yako moja.
Ya nyama.
Ni ya nyama. Mtu una trust mwenye bucha.
Hawezi kuuzia umbwa.
So hii life is spiritual inakuja hapo kwa nini? Kuna watu wengi wanaume vitu zao haziendi mbele. Unasikia siku hizi vitu zinafanyika hivi unashangaa kwani huyu nini imemwongelea? Unapata mtu amebaka mtoto mdogo, mtu amerape sijui mbuzi.
Ama amelala mtoto wa shule na bado ni mtoto mdogo.
Hakuna kitu kama usetani. Life is spiritual. Kama ulikuwa unaendanga tuseme huko kununua wanawake. Endanga uangalie kama customer wako ama aliko.
Na ukitoka hapo kabla uende kwa nyumba oga.
Oga. Unajua kwa nini nakwambia uende uangalie kama wako ama alikufa. Kama alikufa, ende usimame kwa matanga Juu unapatanga Wacha nikwambie kwa nini ni spiritual.
yake. Inasaidia.
Unapata kama ulikuwa unaenda lakini haukuenda kwa matanga yako umesimama. Unajua kwa nini watu wanabaka watoto? Unaona mtoto mdogo ama mbuzi hivi, alafu yule msichana anakuja kama spirit akiwa sexy. Unapata?
Oh, unaona mbuzi
Unaona mbuzi. Si ati usetani, ni spiritual.
Oh.
Ni spiritual. Ni the same.
Na Ushaifikiria kufungua kanisa?
Sawa. Wanaume kama ulikuwa endanga uangalie kama customer wako bado wako hai. Hata hawa wanaume wanachukua sheria mkono wa kunyonga. Kuna jirani yangu alinyonga akafaint, nikasema ai, kwani hii ni kinyongo gani? Kumbe alikuwa ameenda anapendanga kwenda hizo chuo. Na alikuanga na mluya mwingine mnyore. Sasa mluya amekuja, spirit imekuja kama iko na nguvu. Sasa wewe unaweza dhani mtu
Alinyonga akakufa.
Akafaint bwana. Nikasema kumbe yule nini huyo mluya alimkujia akiwa sexy na amekula vizuri jamaa hajakula.
Ulikuwa hapo?
Nilisikia tu sina.
Yaani ni story yako unatupigia.
Story. So Manoti, mimi naweza ambia wanaume bana tusiumie sana. Watu wanapitia depression mingi sana.
Kweli juu ya wasichana na wasichana pia wanapitia juu ya wanaume.
Wasichana pia wanapitia juu ya wanaume.
Wanaume.
So kitu nasemanga, usipende mtu sana. Wacha roho ifanye kazi yake ya kupump blood. Unapata?
Yeah.
Wacha roho ifanye kazi yako ya kupump blood. Juu hizi mambo mingi hazi make sense.
Na unaonanga ni sawa kuoa msichana ako na mtoto?
Hapo kuoa msichana ako na mtoto sio mbaya. Lakini inalingana na huyo mtoto alizaliwa na nani. Kuna tabia zingine pia watoto wako nazo. Unapata mtu alishika mimba na mchawi. Alienda kwa mchawi na hana pesa ya kulipa, akalipa na Midengula.
Mtoto.
By the way, hii maisha inafanyaga hivi. Kuna watu si hata wachawi wanazaa.
Yeah, wanazaa.
Si hata waganga wanazaa.
Wanazaa.
Hata night runners wanazaa.
Wanazaa. Unashtuka mtoto wenyewe mmelala usiku.
Mama anza kurukaruka.
Anaruka.
Unapendua mama yake huku ndio huyu amesharuka katikati. Nasema.
So in this world jua mtu unazaa na yeye mtoto. It depends. Alafu kuna kitu nilisema mambo ya watoto. Unajua kitambo sisi tulizaliwa na mambo ya Mungu. Unazaliwa Mungu aliumba style moja ya kuzaa Watoto.
Watoto. Siku hizi zimekuja mingi.
Sasa unajua hizo vitu zimeaffect. Juu unapata maGen Z wameenda party. Ndio unaona wa Gen Z siku hizi watoto wamechoma shule, watoto wamepiga watu wagani, sijui wamefanya nini. Wanakunywa pombe nini because styles. It depends.
Wewe unajua style ngapi?
Mimi najua.
Sofa yenye unasikia imekuja.
Unajua kuna style ushaifanya but hujui inaitwa aje. Wewe unapendua pendua tu. So hujui inaitwa aje. So naambianga watu, unapata watu wameenda sherehe mahali wakalewa. Alafu sasa wanafanya tu, mtu ameenda tu ameshika ukuta ya choo. Ameshashika mimba. Unapata mtoto siku hizi akili imejaa sonde tu. Yaani mtoto wa reason. Hata wewe ukizaa na mtu ameshika choo hivi.
Ameshika ukuta.
Ya mtoto ata reason kweli?
Hawezi.
Wewe unajua style gani?
Mimi. Sina experience vile.
Ule experience.
Sina experience vile.
Ay, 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 ay. So naambianga watu bwana, hizi vitu huwa zina affect. Vitu mingi, vitu mingi. Yeah, vitu mingi huwa zina affect. Hata vile mwanamke anapika, utajua tu huyu mtaenda mbali.
Kweli. Hata venye oh, nilikuwa nataka kusema venye anaoga.
Vile anaoga, it depends. Vile anaoga. Utajua tu huyu ama dakika anaoga. Ina depend, unajua tu huyu hakuna mahali mtaenda.
Lakini Wanaume hii mwaka nimesikia wanaume wanalia sana, mara wameachwa, mara wengine wanataka kujinyonga.
Unanipata? Bwana, ndio naambia na encourage usijinyonge juu ya binadamu. Unajua kwa nini? Mwanamke anakuja, yeye hajakuja na anything. Wewe ndiye amekuja kuishi na wewe, ndiye una provide kila kitu.
Kila kitu. Na bado anakupea stress.
Anakupea stress. Bwana, usiai pewa stress na mtu hujazaa. Eh? Kitu hata babake hakufanyia mamake.
Mamake.
Kuna mtu walianza kuishi, babake alianza kuishi 1980s Mukuru, hajawahi toka.
Hapo ako tu hapo hapo ndani.
Na si ati amejenga nyumba yake, anarentisha bado. Na wewe bibi anataka kuambia muende nini?
To bedroom.
To bedroom. Na yeye hatoi anything. Acha nikwambie. Alafu nataka kuambia watu kwa nini wanawake pia wanaacha watu. Sio kila sherehe ama function unafaa upeleke bibi yako.
Kweli.
Kama ulitoa bibi ushago, mpeleke vitu zinakaa ushago.
Ushago.
Unaona? Kama ni wa Ohangla, pelekango Ohangla. Si ati sasa umechukua bibi yako umepeleka Sol Fest kwa Sauti Sol. Huko ndio wanaanza kuchange na utanyang'anywa huko. Juu watu wamepaka, wewe umeenda na nduthi. So kama na kila mtu anajua bibi yake.
Kweli.
So alafu another thing, usiai oa bibi mwenye yani class pia iko juu sana.
Juu. Chukua level yako.
Level yako, level yako. Kama wewe ni mwalimu, anauza matunda. Ama matunda na mwalimu ni mbali sana.
Ah, hapo iko sawa. Ah, matunda hapo iko sawa.
Oh, matunda na ugali. So
Daktari, hapo iko sawa.
Daktari anaweza enda na
mama mboga hivi. Ah, hapana, hapo daktari mwalimu hapo.
Daktari mwalimu. Na nini inaitwaje? Inaitwa.